Mambo mzuka mwingi baba.
Zuka kabisa.
Fulu fulu mzuka.
Mnaonekana Simba mna furaha sana leo.
Leo tuna furaha sana kwa sababu tunakuja kutangaza kombe mbele ya watani zetu.
Mtachomoka lakini.
Sisi kwa hii timu ya Yanga, sisi 100% ushindi lazima tupate, kwa sababu mimi nikiangalia Yanga pale sio ni jinsi gani wanataka kukwepa kipigo, yani goli 3 goli 4 kwenda mbele. Yanga mimi ninachowashauri kitu kimoja, kwa kushindana na Simba kwa sasa hivi hawawezi, yani cha kufanya wao wasifanye kushindana nayo, cha kufanya wao wajipange, yani kwamba timu yao wanajipangaje ili waweze kushindana mwakani, sio mwakani, miaka inayokuja. Sababu Simba hii sasa hivi iko vizuri, yani hawana uwezo wa kupambana nayo, yani ukija hata leo hii tucheze, yani hata usiku ya Simba hawezi kufungana. Cha kufanya wale wapambane, waweke uongozi imara. Kama nimesikia anaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, kama anaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, mimi ndio furaha yangu, sababu mimi mwenyewe napenda mtani awe vizuri, ili angalau hata ubingwa tunashindania ubingwa tofauti ya pointi 1 2 kama zamani vile magoli, hiyo ndio inatakiwa. Ligi ndio inatamu. Sasa ligi unachukua ubingwa ndugu, bado pointi si 15, si mtu anachukua ubingwa anatangaza unogi ubingwa, ndio maana ili unoge.
Baba unasemaje?
Anaongea sana. Pepe pepe nyingi, afu vitendo hamna. Huyu hapa aleta ujanja ujanja tarehe 8.
Haukimbii tena.
Lakini sana
Mimi nimekimbia.
Funguo sema ziko ndani kule. Hauwezi kukimbia.
kwani siku ile nani alikimbia kati ya Simba na Yanga?
Nimekimbia tarehe
Nani kaanza kutoka uwanjani?
8. Tunarudi kwenye kanuni. Saa 11 mechi. Watu wametoka 1 2 3 mitaani mikoani mpaka nchi za watu. Saa 11 eti ngoma imeahirishwa kivipi?
Lakini timu zote sisi zilikuwa uwanjani, kwa nini msingevuta subira ya kusubiri muda?
Huyu mkia huyu alikuwa hakuwepo. Huyu mkia kaja saa 1.
Naomba nimuulize. Leo kanuni gani imetumika leo kuja uwanjani kuleta timu?
Simba mkia kaja.
Umetumia kanuni gani?
Kanuni ambayo imetumika sisi kuja hapa, mimi kama mimi lazima nikwambie ukweli. Sijui wale wazee kule wameamua nini, lakini kwa vile Yanga mimi naipenda. Yaani mimi lolote nimekuja huko.
Kwani kama unaipenda, kwa nini siku ile wasingefanya ustaarabu kama unaipenda ucheze?
Ukisema kwa nini kama ugomvi, unajua wewe Mtanzania, Kiswahili lugha yako, sema kwa sababu gani?
Kwa sababu gani haya?
Sababu ambayo ilikuwa takiwa kwamba wao kama wao watuambie sisi. Yaani ndio maana hata wale wazee wanasemaje? Tupewe sababu ya kuahirishwa ile mechi. Sawa. Tupewe sababu ya kuahirishwa ile mechi. Umeona?
Yes.
Sababu haikutoka. Lakini sisi kama sisi wa Tanzania wananchi tukaamua kwamba acha tu, sababu imetoka haikutoka, acha twende tu kwa mara pili tena.
Kwa nini kwanza
Kwani Simba na nyinyi mlikuwa mnajua sababu?
Acha kwa nini?
sisi hatui sababu? Sisi tumetii sheria ya mamlaka. Serikali ujue ndio babako, TFF ndio baba yetu. Babako anapokuambia bwana rudi saa 12 au rudi saa 1, lazima umsikilize. Huyo ndio babako. Kwa nini wewe umdharau babako?
Mpira, acha kitu kinaitwa mpira. Kitu kinaitwa mpira. Mpira una mashabiki wengi sana, hasa Yanga na Simba. Watu kama unavyofikiria wewe. Wengine wanatoka Mtwara, wengine na Chingwela kwa miguu kwa ajili ya Simba, na anakuja hapo anaambia ati mpira saa 11, saa 2 usiku, wapi na wapi?
Yes. Yes. Kwani sawa, kama wewe unajua kabisa una mashabiki wengi wanakuja wanatoka mikoa tofauti, nchi tofauti.
Sawa.
Wewe una busara yako kama timu kubwa. Kwa nini utoe timu uwanjani ondoke? Usitumie busara mpira uchezwe, hata kama umeambiwa saa 4 ucheze ili uridhishe mashabiki zako wanaotoka.
Muda dogo, muda mzee, muda.
Sawa, leo saa 11 jioni, uhakika goli ngapi? Uhakika goli ngapi?
Mimi nampiga 3-4.
Haina shida, mimi nagonga 2-1.
Tukutane.
2-1.
Nagonga 2-1.
Mfungaji nani? Mfungaji nani?
Yaani nikwekee tu sio Kisinda kule, Kaseke kule hapa Sanu.
Labda sikiza, nikwambie, ukitaka ushinde uwanja huu, leteni mvua nyingi sana, maji yajae kwenye uwanja.
Sanu. Mvua ilikuwa zamani, nyinyi ndio ambao mnataka mvua.
Maana yenyewe mpoga poga ndio mnaweza nyie.
Blaza, blaza, blaza.
Yes.
Lakini nyie mpira
Hawa waga wanaochewa mapaka, kwa hiyo sisi hatuyafuatilii mapaka hata siku moja. Na ndio maana siku ile game ile siku ile wakasema kwa game ilichezwa saa 1 kwa sababu mapaka usiku yanaona sana. Umeelewa vizuri? Mchana hayaoni.
Hayaoni.
Mimi nakuelekeza blaza.
Ndio maana usikie.
kwa mpira.
Sisi bwana, nataka kuambia mabwana, sisi tumefuata kanuni za baba.
Alafu leo umetoka wapi bwana?
Sawa, sikiliza, sisi tumefuata kanuni za baba.
Mbona umezuka hapa?
Umesikia bwana? Tumefuata kanuni za baba ambao ndio TFF.
Sababu babu.
Baba. Baba wa nchi hii.
Mbona nasikia babu kalia eti babu
Mmesema baba wa nchi hii ni TFF.